Leo hapo nakuletea tena story nyingine hii hapa kuhusiana na vitu fulani fulani hivi. Leo bana nakugusia kuhusiana na vitu ambavyo viko katikati ya bahari au ndani ya bahari au kwenye zile wazungu wanasema water bodies. Water bodies, yani kwamba vitu gani vinapatikana katika bahari ambavyo uvifahamu ni nini. Bahari imeficha vitu vingi sana. Sasa hivyo vitu nataka tuvifahamu. Kuna nini baharini? Bahari unaiona kwa juu tu, yale ni maji. Sawa, ni maji. Sasa kama ni maji, tujue ni vitu gani vinaweza vikawa vimesababisha bahari kuwa katika ukamilifu wake au vimejificha hatuvijui na vina maajabu yake. Vingine viko kwenye maji hatuvielewi ni vitu gani. Leo nataka tujifunze. Nakutajia viko 10, lakini najua vinaweza kuvizidi zaidi ya 10 ambapo labda wengine navifahamu, mimi sijavifahamu, lakini wewe unaweza kutafuta kwa wakati wako vingine zaidi ya hivyo ambavyo nimevitaja. Lakini kamata hivi hapa, kama ni siri nzito ulikuwa uifahamu kuhusiana na bahari. Bahari bwana ina asilimia 71 ya ardhi ya dunia yote unayoiona. Dunia yote asilimia 71 yenyewe ni bahari. Unaona? Lakini ukiangalia imechukua asilimia 96.5 ya maji yote yaliyoko kwenye dunia. Yaani chukua maji yote, mito na maziwa na kila kitu, vichemchemi na vijito vyote, basi bahari yenyewe imechukua asilimia 96.5. Yenyewe inakuwa imehusika. Asilimia chache zilizobakia ndio maji mengine, lakini bahari yenyewe kama bahari imekamata asilimia 71 kamili. Unaona? Ukiangalia ni sehemu kubwa sana hiyo. Unaona? Unaona imeshikwa na bahari. Ukiangalia hapo utajua kabisa kwamba hapo hata ulikuwa mbali mrefu sana, ukiangalia dunia kwa chini tunaona blue umetawala sana, basi ni bahari imeshika eneo hilo. Unaona yanazunguka maji baharini. Bahari maji asilimia 71 ni yenyewe kuhusu kuliko ardhi. Na mambili ilikuwa ulijui, asilimia kubwa sana ya madini yanapatikana katika bahari. Asilimia kubwa madini ya thamani yanapatikana kwenye vilindi vya bahari. Madini haya yametajwa, ukiachilia mbali mafuta na gesi, lakini chini ya bahari bana kumejaza madini mengi sana na vitu vya thamani sana. Unaona? Na madini kule kama kobalti, lithium, manganese, titanium inapatikana kwenye bahari. Huko kwenye vilindi vya bahari kuna madini. Ni wewe tu mtaji wako. Nenda kachimbe upate pesa. Jipinde, tutaenda kwa benki lakini afuate madini ya baharini. Hiyo research yake sio kama utaiweza. Ukiangalia pia bahari ndio inayo control hali ya hewa ya dunia hii unayoiona. Unaona? Wanasema wazungu wanasema it's a planet's heart. Mwanadamu anatajwa kwamba kuwa na moyo. Moyo ndio unamfanya yeye kusurvive unavodunda. Sasa wanasema moyo wa dunia ni bahari. Maana hali ya hewa yote unaiona, bahari inachangia sana kuicontrol dunia iendelee kuwa hivyo. Na unajua mwanga wa jua unapokuja kupiga duniani hapa, kaa ukijua kabisa bahari inapooza sana jua kwa kiasi kikubwa. Sababu piga mahesabu, kuna sayari nyingine hazina bahari. Sasa piga mahesabu inakuwaje ile joto lake. Lakini dunia jua likipiga at least linapambana na ile ubaridi wa bahari, at least ina control hali ya hewa ya dunia. Ni muhimu sana bahari unavyoiona. Kwa hiyo bahari ikikauka hamna mwanadamu ataendelea kuishi. Huenda hata joto likawa kali sana kuliko unaloliona. Hata miti itaungua sasa, maana yake utaonekana hamna mwanadamu wa kuishi tena hapo kama bahari itatoweka. Kwa bahari ni muhimu sana kwa sababu ina control mifumo yote ya joto hapa duniani. Namba 4, chumvi iliyoko baharini. Maji ya bahari ukija hivi yana chumvi ukiyalamba hivi. Sasa ile chumvi wanasema ikiondolewa baharini ikatoka nchi kavu inaweza kukava dunia nzima. Lakini unene wake, yani unene, yani kwa ujazo gani sasa? Maana ikakava dunia nzima kwa ujazo gani? Unajaza inafika mita 166. Tufanye uwanja mmoja na nusu na pointi kwenda juu. Ukubwa huo au urefu huo, afu ina cover dunia nzima. Sijui nadhani umenielewa hapo. Unene huo alafu itakava dunia nzima. Jaza kiwango ambacho itafikia mita 166, alafu ukasambaza kwa ukubwa huo dunia nzima, ardhi yote hii itakuwa ni chumvi ya bahari. Unaona? Ehe. Sasa hii chumvi inatoka wapi? Ndio tunajiuliza sasa. Wanasema hii asili yake ni kwenye miamba na ardhi. Lakini wengine wanasema inasafiri kupitia kitu kinaitwa rain water, yani maji ya mvua. Unajua mvua ikinyesha maji mengi yanaingia baharini. Kwa hiyo kuna kiwango fulani cha chumvi kiko nchi kavu nacho kinaingiaga baharini kwa namna fulani. Unaona? Hivi ndivyo inavyokuwa.
Inakwenda kujikita, inatuama chini, na ndio maana bahari ina chumvi. Sasa utafiti huu sijajua kama ni ukweli au vipi, lakini wewe ushike tu bana. Vitu vingine vishike vitakusaidia mbele ya safari. Namba 5, ukiangalia utagundua vitu vingine tena kwenye bahari. Ukiangalia wanasayansi wanakuambia vitu vingi kwamba huko chini ya bahari kuna vitu vingi sana vya kikemikali chini ya bahari. Lakini pia tafiti nyingi zinafanyika baharini zaidi. Lakini katika bahari pia unajua kabisa surface, ile surface yani ardhi au sakafu ya bahari haijakaa plain tu kama vile ni sakafu ya nyumba. Ina milima, ina mabonde kama ilivyokuwa nchi kavu, ina makorongo makubwa kabisa kama unayaona huku nchi kavu. Basi na kwenye ardhi ya bahari ina muonekano huo. Unaona? Inaonekana huo, ina muonekano wa mabonde na milima kama ilivyokuwa nchi kavu. Ndio hiyo namba 5 ulikuwa ifahamu. Namba 6, unajua kwamba ile flow ya bahari inafanya movement. Yani ina move, kuna wakati ina move, inatoa vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana kama kumove, ardhi inasogea. Ndio wakati mwingine kunatokea matetemeko ya ardhi ambayo mnayaona. Kwa sababu kuna zile plates ziko chini ya bahari. Ardhi ya bahari unakuta inacheza, inayumba, inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inasababisha mawimbi makubwa sana. Ndio unaona baharini yanatokea, sometimes inaleta madhara mpaka huko nchi kavu. Mengine yanaishia katikati ya bahari. Kuna mawimbi makubwa, kuuliza mabaharia watakuelekeza. Kuna meli huwa zinapotea wakati mwingine au kuzamishwa kwa sababu mawimbi ni makubwa kupita kiasi, yanaweza kachezesha ile bahari. Sometimes mpaka kumwaga makontena ya mizigo ya meli huko. Ndio utajua kabisa kwamba ni hatari sana. Sasa ile mawimbi yanatokana sometimes wala mabaharia wanakuwa wamesoma kwamba hapa sasa pana fujo hizo au hamna. Kwa ile sakafu ya bahari haijatulia wakati mwingine inaletaga shida kama ilivyokuwa nchi kavu. Sasa tetemeko kubwa limetokea China, tetemeko kubwa limetokea nchi gani? Sasa matetemeko yale kama ardhi hivi hivi na kule chini ya bahari unaona matetemeko makubwa sana yanatokea, yanachezesha chini huko. Sasa kichezesha yanaleta madhara makubwa ya mawimbi. Namba 7, ukiangalia ya kuna mabadiliko pia ya bahari. Bahari bana tabia ya kujaa sana, yani kuongezeka kina. Kuna wakati maji ya baharini yanaongezekaga. Sio kama unafahamu hicho kitu. Kitu ambacho kinapelekea mafuriko kama yale yaliyotokea kule Texas. Unaona? Yalitokea kule Texas Marekani, sasa maji yanakuja nchi kavu kwa wingi, mawimbi yanaongezeka, alafu inakuja maji ya bahari yanakuja yanahamia nchi kavu. Kuna wakati yanaongezekaga, yanakuwa mengi kabisa. Ya bahari inakuwa kina kimeongezeka au yameongezeka. Sasa mabadiliko ya tabia ya nchi, mnasema kwamba joto limeongezeka, basi bahari nayo inaongezeka. Unajua inaongezeka vipi? Kuna yale mabahari yaliyoganda kule nchi za wenzetu, yameganda, ni mamawe matupu. Sasa kuna wakati joto likiongezeka, mkiitibua yanayayuka yale mabarafu. Yakiyayuka yanaongeza kasheshe tena huku, inakuwa maji yanaongezeka. Kwa kuna wakati baridi ikiwa kali sana, bahari inaweza kupungua maji kwa sababu kuna mabarafu barafu mengi sana yanaganda kwenye bahari nyingine. Uta bahari imeganda bahari nzima huko Ulaya. Kwa hiyo ikishaganda unakuta huku maji yanakuwa yanapungua kwa kiasi fulani, lakini mvua ikitokea tena joto kali yakiyayuka, unakuta maji yanaongezeka ya bahari. Unaona? Wanasema pia miaka 125,000 iliyopita bahari ilikuwa haina ukubwa huu, imefanya kuongezeka, ilikuwa ndogo kidogo wanasema. Sasa iliongezeka vipi sijui walitumia tafiti gani, lakini nasema iliongezeka kwa kiasi fulani. Namba 8, asilimia kubwa ya viumbe vinavyopatikana baharini havifahamiki. Naelewa kitu? Yaani baharini kuna viumbe vingi sana kuliko nchi kavu, lakini kuna ambavyo vinavyofahamika ni vichache. Unaona? Inaweza kuwa tunavifahamu robo tu katika vile vilivyoko baharini. Sasa vingine ni organi au kuna vitu vimeumbwa na Mwenyezi Mungu huko baharini hatuvijui. Vinaishi kwenye vina virefu na mabahari na makina na makila kitu, kuna mimea na makila kitu ambapo sisi wenyewe hatujui, hatujawahi kuviona. Kwa utafiti unaonyesha kwamba kwenye bahari ndio kuna viumbe wengi sana ambao hatuwafahamu. Unaona? Ndio vitu kama hivyo. Namba 9. Kuna hiki hapa. Kuna maziwa bana yana chumvi. Kuna maziwa duniani tunakuta yana chumvi. Maji yake yana chumvi. Lakini ni ziwa, sio bahari, ni ziwa. Lakini ukiangalia kama ziwa linaitwa ziwa Michigan, liko ziwa Michigan lenye la chumvi, ukiona maji yake yana chumvi, sio maji baridi.
Lakini wanasema asili ya yale maziwa yenye chumvi ni baharini. Yale maji yalikuwa ni ya bahari, yamepita chini kwa chini tu, yameenda kuform ziwa sehemu nyingine. Kwa sababu ni maji ya baharini, ni bahari ile ile. Kwa hiyo ni vitoto vya bahari vimezaliwa. Bahari inakwenda kutoa, inazalisha tena kitu kingine huko, ndio inatokea hiyo hali ambayo unaiona kwamba ya chumvi chumvi hivi. Basi haya maziwa yenye chumvi iwe tuyaite tu bahari. Unaona kitu kama hivyo. Wewe shika tu ni bahari. Sema inakuwa imetokea kwa njia ya ziwa maeneo mengine. Namba 10 na ya mwisho, tafiti nyingi sana duniani zinafanyika baharini kuliko sehemu yoyote ile. Research nyingi sana zinafanyika baharini kuliko sehemu yoyote. Ina maana kwamba bahari inaongoza kufanyiwa tafiti kuliko hata nchi kavu. Hivyo ndio vitu 10 ulikuwa vifahamu kuhusu bahari. Ni siri nzito ulikuwa hujui kuhusu bahari, basi ndio hivyo. Bwana, tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi. Tukutane wakati mwingine.